GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.
We samaki mimaji, upendo twafurahia, kupendana kipaji, bora katutunukia. Yeah. Kukuacha sitaraji, penzi letu lavutia. Hey, ntakuvika na taji kwa unavyowakazia.
Bwana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV Online, na leo tuna exclusive interview na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava. Ana mengi ya kuzungumza na sisi, tulia hapo ili upate dawa. Bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawa bro.
Mzuka.
Mzuka.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa The Boy TZ.
Kwa nini umejiita The Boy TZ?
Nimejiita The Boy TZ. Unajua The Boy TZ ilitokana na watu. Yaani watu ndio waliniita mimi The Boy TZ. Mimi zamani nilikuwa naitaga jina langu, nilikuwa naitaga Dogo Isa kwa sababu nilianza kitambo sana game. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Dogo Isa, lakini nilivyokuwa nakutana na watu na watu na watu na pia kazi zangu nilivyokuwa nazidi kuzifanya kwa wananiita wewe The Boy wewe. Unajua wewe The Boy wewe. Kwa hiyo ikatokea The Boy hapo.
The Boy, we The Boy, we The Boy, katokea The Boy hapo. Ulivyokuwa unalipokea hili jina ulilipokeaje sasa?
Unajua sometimes unaweza kuwa unaitwa majina ambayo wewe mwenyewe unakuwa labda au feel sana, lakini the way jinsi unavyoitwa kila siku kila siku kila siku basi inakutengenezea wewe mwenyewe kuliingia na kulikubali tu. Kwa hiyo mimi mara ya kwanza nilikuwa naona yani sio vile, lakini mwisho wa siku nikalikubali na nika accept, ndo mpaka leo unavyoona nalitumia hilo The Boy.
Kuingia kwako kwenye game nini kilisababisha? Ni kipaji au umekuja kukaa kwa sababu ya mahangaiko ya ajira na vitu kama hivyo?
Hapana, unajua muziki mimi nafanya kama talent. Cha kwanza talent, kwa sababu muziki kabla ya kufanya mambo ya ajira ya nini, kwa sababu muziki pia ni biashara, lakini kabla ya kuwa biashara ni talent ambayo nimetoka nayo kwenye damu yangu yani. Kwa hiyo talent ambayo ninayo nimezaliwa nayo tangu mdogo, lakini pia nimekuja kufanya biashara pia. Lakini ni talent ambayo ninayo.
Una msingi wa kiasi gani ambao unasababisha sasa ufanye huo muziki?
Unajua kwenye muziki capital ya kwanza ni talent. Talent iwe bora iwe nzuri. Talent ikiwa nzuri ikiwa bora, hayo mwingine anakuja bro.
Game ni ngumu sana. Tunafahamu kuna wanamuziki wengi sana. Wasiwasi yako kwenye game, kuingia kwako na kuweza kukaa kwenye hicho kiwanda cha Bongo Flava ni upi?
Sina wasiwasi sana kwa sababu pia nafuatilia game zaidi ya takriban miaka kadhaa hivi. Kwa hiyo najua kitu gani ambacho kinahitajika, nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo pia nadhani na nafasi yangu ya kuingia pale kukaa na mimi kufanya yangu.
Kwa mtu anayetazama sasa hivi Global TV anataka kujua The Boy kafanya kazi ngapi mpaka sasa hivi?
Unajua The Boy kwanza tulikuwa tupo wawili. Niko mimi na mwenzangu anaitwa Daimasha ambao tunaitwa ID Classic. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi za pamoja, lakini ID Classic sasa hivi tunaifanya kama kampuni. Zamani ilikuwa inaonekana kama kundi, lakini tumeangalia sana mambo ya makundi makundi, tunaona kama sometimes unajua binadamu kuna kupishana. So tumeona kama tunaweza tukapishana kidogo afu ikaja kuonekana kama kundi mimi, lakini imekuwa tu kama kampuni ambayo ina wasanii wawili, mimi pia na mwenzangu anaitwa Daimasha.
Muziki wako kwa miaka 5 inayokuja mbele unauona wapi?
Nauona mbali sana bro. Yaani nauona mbali kwa sababu miaka 5 nahisi nitakuwa nimefanya mambo mengi sana na makubwa, kwa sababu nimejiandaa bro kufanya vitu vingi sana na vizuri sana. Kwa hiyo kama God ata bless, nahisi nitafanya vitu vingi sana na vikubwa sana.
Ngoma yako ambayo umekuja kuitambulisha leo Global TV inaitwaje?
Ngoma ambayo nakuja kutambulisha inaitwa Manoti.
Kwa nini Manoti?
Manoti kutokana na kwamba jina la Manoti lilitokea kwenye utungaji wa kazi, unajua, na kilikuwa ndio kitu cha kwanza kabisa kukipata katika hii collab, hii nyimbo ambayo nimeileta. Kwa hiyo kitu cha kwanza na ambacho kimejirudia sana katika kazi yangu, katika nyimbo yangu. Ukiangalia ni kama bridge tuseme. Mwanzoni imekaa pale, lakini pia katikati pale imekaa. Kwa hiyo ni bridge ambayo imejirudia mara nyingi mara nyingi, kwa hiyo ikabeba jina la nyimbo.
Mziki unaendelea kuwa mkubwa sana of course kwenye awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wewe unauzungumziaje?
Kweli mziki unakuwa, kwa sababu tofauti hata ukiangalia miaka 5 nyuma na mpaka sasa hivi mziki unakuwa bro, na unazidi kwenda. Ukiangalia watu wanazidi kwenda, wanazidi kufanya vitu vizuri. Zamani ilikuwa mtu anafanya tu ili mradi, lakini sasa hivi watu wanafanya kwa sababu mziki umekuwa biashara. Mtu akifanya vizuri, utavozidi kuinvest katika game, basi ndio utavozidi kupata pesa pia nzuri. Kwa hiyo mziki unakuwa sana bro.
Watu wanasema kwamba kila kazi ina magumu yake, ina changamoto zake. Wewe changamoto kubwa unayokutana nayo kwenye game ya mziki wa Bongo Flava ni ipi?
Changamoto ni nyingi sana bro katika mziki wa Bongo Flava. Cha kwanza unajua ukiwa kama msanii alafu unahitaji kuwa na management, you know? Yani inabidi uwe na management ambayo inakusaidia, kama kuna manager, kuna huyu, kuna huyu na yule assistant, yani hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe na management, lakini kwa kama bado hauna management basi nahisi mambo yanakuwa magumu sana huko chini. Lakini ndio hivyo, tunapambana nao na tutafika bro.
Kwenye mziki?
Unahitaji meneja au unahitaji bosi wa kukusupport kwenye kazi zako?
Napozungumzia management, unajua nazungumzia ile crew nzima ambayo inakuzunguka wewe, ambayo inahitaji ikuangalie wewe tu ili uweze kufanya vizuri, iangalie mambo yako kadha kadha wa kadha. Yani kwa mfano nikizungumza management ninaweza kaangalia labda wewe unatakiwa brand yako iwe inaenda vipi, yani brand yako unaitengeneza kwenye ukubwa gani. Unapozungumzia mambo ya bosi na manager, unajua msanii ukiwa na kipato kizuri cha pesa ya unaweza ukawa uhitaji bosi, ukahitaji manager ambaye ukatengeneza management ambayo ndio ikawa ina push kazi yako hivyo na hivyo na hivyo. Lakini asilimia kubwa sana ya watu ambao wenye talent katika tasnia yetu hii, wengi wanakuwa kidogo hawapo sawa mfukoni. Kwa hiyo kama unakuwa upo sawa, lazima uhitaji backup ya kupata bosi ambaye anaweza akatia mpunga wake pia akaweka hela yake ili aweze kuingiza pia hela zaidi ya hiyo.
Wasanii wapo wengi sana na wakali, lakini kuna wale wenye majina makubwa ambao wanaendelea kuitangaza vizuri Tanzania. Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize. Kati ya wasanii watatu ambao nimekutajia, ni mwanamuziki gani unatamani ukutane naye uweze kuzungumza naye masuala ya kimuziki?
Ukizungumzia wasanii watatu bro, wote ni wanafanya vizuri na wote ni wasanii ambao yani mimi kwangu naona ni safi na wanatangaza sana Tanzania na Afrika. Kwa hiyo I think nikikutana na wote, yeyote ambaye naweza nikakutana naye first time, basi pia naweza nikapiga naye michongo hiyo bro.
Kama unakutana naye sasa, unazungumza naye kuhusu nini?
Cha kwanza kwa mfano labda tukae tunakutana na Kiba au tunakutana na Hamo au tunakutana labda na Platinum pale. Cha kwanza cha kuongea nao kikubwa. Kwanza ndashukuru kwa sababu wanazidi kutoa challenge kwa watu ambao tupo chini na tunazidi kwenda kule. Kwa sababu wao wamekuwa kama kioo kwetu sisi, sio tu kioo cha jamii kwa wote, ila kioo pia kwa sisi upcoming ambao tunakuja, kwa sababu tunaangalia makubwa ambayo wanayafanya, tunaangalia pia njia ambazo wanazifanya, tunaangalia pia labda quality ya video ambazo wanazifanya, vitu gani wanavyovifanya. Kwa hiyo tunafuata kutokana na hao wanachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza nitashukuru pia kwa kukutana nao, nitashukuru pia, nitawashukuru pia kwa vitu wanavyovifanya, lakini pia kikubwa ambacho nitazidi kuongea nao, wasisahau watu wa chini. Yaani wasisahau watu ambao wanakuja, kwa sababu talent kubwa sana zipo chini huko, unajua bro eh? Kwa hiyo wasije wakasahau sana watu wa huko, waendelee kushika mikono watu na kuwapeleka juu. Yaani isiwe wanabaki wao tu labda watatu au vipi. Yaani washike tuwe wengi wengi. Kwa mfano ukiangalia game la Nigeria pale, unaona tukienda hata kwenye matuzo Nigeria wanakuwa wanaingia wengi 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 sana, unajua tofauti na TZ. Sasa inabidi ichange bro, yani TZ tu tunaenda kwa sababu talent tunaamini TZ kuna talent kubwa afu nyingi sana kupita hata huko, lakini umoja ndio inakuwa shida.
Sawa. Mimi sasa hivi nataka nikupe nafasi ya wewe kuwa referee wa mchezo wa Bongo Flava. Hii hapa ni kadi nyekundu, ikamate kwa mkono wako. Inatakiwa umuonyeshe mchezaji mmoja wa Bongo Flava kadi nyekundu afu nafasi yake ukacheze wewe. Unadhani nani unatakiwa ale kadi nyekundu?
Mimi nadhani kadi nyekundu
Ionyeshe.
katika hii game mimi nadhani nitampa Dimpoz hapa. Sorry bro, ila nitampa Dimpoz.
Kadi nyekundu inakwenda?
Kwa Dimpoz.
Muonyeshe kadi nyekundu. Bana, red card inakwenda kwa mtu mzima OMMY Dimpoz, imetoka kwa msanii wa Bongo Flava, anaenda kucheza nafasi yake, lakini hakuna kadi ambayo inatoka bila kuwa na kosa. Ni kosa gani ambayo amelicheza OMMY Dimpoz mpaka unampelekea kumpelekea kadi nyekundu?
Unajua anafanya vizuri sana. Sio kwamba nimempa kadi nyekundu kwa sababu afanye vizuri, anafanya vizuri na mimi pia na respect sana bro, lakini kuna baadhi ya vitu nahisi kama ana delay hivi bro. Yani hata kama anapata time ya kuongea naye, nadhani ningepata time ya kumshauri ningemshauri. Unajua katika tasnia ya sanaa ambayo tunaifanya hii, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa perfect vizuri katika hivyo vitu, basi unaweza ukazidi kwenda mbele na kwenda kuzuri sana.
Ni vitu gani?
Vitu hivyo tunakuja kwanza cha kwanza tunazungumzia kwenye talent, labda uimbaji, mtu kuwa na talent ya kuimba. Dimpoz iko anacho, sio anajua anafanya. Lakini pia ukiacha huko, unajua muziki unapande karibia mbili, una kuimba, alafu kuna tunasema performance, you know? Ehe, kwa hiyo Dimpoz kwenye performance, yani sijaona yale maajabu ambayo anatakiwa yafanye ili tuweze tukashindane huko mbali, unajua, kwa sababu Dimpoz anapata nafasi nzuri, anapata nafasi kubwa hivyo, lakini kwenye performance zile naona kama yani kama bro ana delay hivi, you know?
Kwa mujibu wa msanii wa Bongo Flava anasema kwamba anampa kadi nyekundu OMMY Dimpoz kwa sababu ya kudelay kwenye show na vitu kama hivyo, hawezi kuiwakilisha vizuri Tanzania. Unadhani?
Unarudia?
Kwa maneno yako, unadhani OMMY Dimpoz haiwakilishi vizuri Tanzania kimataifa au kitaifa?
No, anaiwakilisha, lakini sasa unajua kuna ile doa agusi, yani inahitaji pale aguse pale, kwa sababu akiwa vizuri na kwenye upande huu ambao nimeusema bro, nadhani Dimpoz yani asingekuwa pale alipokuwepo sasa hivi, yani angezidi kwenda, yani kwenda kabisa.
Wakati OMMY Dimpoz umempa kadi nyekundu wakati yuko bench kwenye game na hiyo nafasi yake unaenda kucheza wewe, unamshauri OMMY Dimpoz afanye shughuli gani?
Kiukweli siwezi nikampa ushauri afanye sio afanye kwa sababu unajua Dimpoz kwanza ana lebo ana lebo yake PKP. Japo alikuwepo Nedi, nadhani Nedi akatoka pale, lakini lebo yake anaje aje sign. Kwa hiyo pia ni mwana mfanya biashara yule. Kwa sababu ukiwa na lebo maana yake una biashara. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado ana biashara zake nyingine anaweza akafanya na bado kazi ikawa nzuri. Lakini simpi kadi nyekundu kwamba nimwambie atoke kabisa kwenye game, no. Nampa kadi nyekundu, mimi nakaa pale, lakini nataka ajirekebishe pia aweze kufanya makubwa.
Sawa, umesema Dimpoz ana lebo yake ya PKP, au sio?
Yeah.
Ambayo anaisimamia yeye mwenyewe, au sio? Kama anasema leo sasa nataka kuchukua msanii wewe ukakae kwenye lebo yake, utaweza kufanya kazi na Dimpoz?
Yeah, tunafanya muziki biashara bro, tunafanya.
Mwanamuziki anaendelea kuzungumza kama kawa kama dawa, na anaendelea kujitaja jina lake. Jina lako kamili ni nani?
Jina langu la sanaa au jina langu kamili kabisa?
La sanaa na la kwako kabisa.
Mimi mwenyewe naitwa The Boy TZ, lakini jina ambalo limepewa na wazazi wangu naitwa Isa Mohamed.
Sawa. Isa Mohamed umemsikia hapo. The Boy TZ, mkali wa Bongo Flava ambaye anakuja na anachipukia vizuri kwenye game. Ni watu gani ambao wanakupa support kwenye game?
Ukiachana kwanza na watu wangu wa karibu ambao nawaona nipo nao hapa, lakini kuna mabraza zetu ambao wanatoa support. Yaani kwa mfano kama kuna braza wangu anaitwa Chambuso, ni mtu ambaye ana support. Lakini pia ukiachana na mabraza ambao wana support, kuna mwingine anaitwa Abulua, pia ni watu ambao wanatushika mkono, wananishika mkono kunisogeza sehemu kutoka moja kwenda nyingine. Lakini pia ukiachana nao pia kuna wasanii wenzangu ambao wameshafika, wamegusa pale, fika sehemu nzuri.
Kama nani?
Kwa mfano kama Marioo ni mtu ambaye ni kama ndugu yangu, ni mwanangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasupport. Kwa mfano Marioo, mimi nimeachia kazi yangu, amenipost, aliponipost nimeendelea kupata interview hivi na vile na vile kutokana na kunipost yeye. Kwa hiyo hivyo yani ni mtu ambaye anaendelea kusupport. Kwa hiyo wapo wengi ambao wananisupport, kichana tena Marioo, wapo wengi sana wanaendelea kusupport. Kwa hiyo mimi pia nawashukuru na naomba muendelee tena kunisupport kwa sababu na mengi sana ambayo nataka kuja kuyaonesha.
Hebu tupigie kapela moja sasa tuisikie ya kwako wewe mwenyewe.
Okay. Uwe samaki mimaji, upendo twafurahia, kupendana kipaji, Mola katutunukia. Yeah. Kukuacha sitaraji, penzi letu lavutia, nitakuvika na taji kwa unavyowakazia. Hey, baby hodari mtamu paka basi. Hey, hatari amenizidi kasi. Hodari anavyo danda danda, mi ndio napanda panda. Hey, pete.
Utawaua wewe. Bana, noma sana usoma na umetoka kumsikiza jamaa ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava na tayari kaachia ngoma yake kali kupitia Global TV Online. Unaweza kuicheki hiyo ngoma na ikawa mpango mzima. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kutoka Global TV. Endelea kuenjoy na vipindi vingine kama kawa.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.